Karibuni kwa mara nyingine tena katika kipindi hiki cha afya ya uzazi. Leo hii tutaendelea na mfululizo wetu. Wale ambao tumefuatana wanakumbuka kwamba tulikuwa tumeanza na dalili, tukaingia kwenye sababu. Sasa baada ya kutoka kwenye sababu, maana tulikuwa tunaeleza sababu za matatizo ya uzazi kwa upande wa wanawake, lakini pia wanaume. Tumeangalia sababu kwa upande wa wanaume na wanawake kwa kujumuisha pamoja, lakini leo nataka tuende sasa kwa specifically, yani kwa kulenga upande mmoja mmoja. Kwa mfano nataka tuanze na wanawake. Wanawake baadhi ya matatizo ambayo yanawasababishia ugumba, yani kuto kupata watoto, yanakuja katika orodha ndefu sana. Si ugonjwa mmoja tu, yapo magonjwa mengi, yani kuna vitu vingi mbalimbali ambavyo vinaweza vikasababisha mwanamke kuwa mgumba. Na kwa msingi huo wakati fulani ni vizuri kuweza kwenda specifically, yani kwa kulenga tatizo moja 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 mpaka tunakuja kukamilisha. Leo hii nataka tujifunze juu ya tatizo ambalo tunaita PID, Pelvic Inflammatory Disease. Pelvic Inflammatory Disease, lugha ya Kiswahili ambayo unaweza ukatumia hapo ni maumivu katika viungo vya uzazi, lakini maumivu haya yanasababishwa na kuvimba. Sasa kule kuvimba ndio kunaitwa inflammatory, kwa sababu viungo vya uzazi vinakuwa inflamed. Tafsiri yake rahisi kwa lugha ya Kiswahili unaweza kusema hivyo, lakini definition yake, yani tafsiri yake ni maambukizi ambayo yanasababisha huko kuvimba katika viungo vya uzazi. Maambukizi haya yanaweza kusababishwa na vimelea mbalimbali wakiwemo bakteria ambao baadaye nitawataja. Sasa nataka nieleze definition kabla sijaenda kwenye sababu, nini kinachosababisha, alafu baada ya hapo nieleze dalili zake, kwa sababu ni muhimu sana mwanamke aweze kufahamu dalili za matatizo ya uzazi. Definition nini maana yake? Definition maana yake ni tafsiri ya maelezo ya ugonjwa wenyewe. Tunaposema PID kwa mwanamke tunakuwa tunamaanisha nini? Tunaposema PID tunamaanisha maambukizi katika viungo vya uzazi vya mwanamke. Sasa katika mfumo wa uzazi wa mwanamke kuna vile vya sehemu ya chini tunaita lower reproductive organs, alafu kuna ile sehemu ya juu, viungo vya uzazi sehemu ya juu tunaita upper reproductive organs. Sasa viungo hivi ndivyo ambavyo vinapata infection, maambukizi. Lakini maambukizi yenyewe mara nyingi yanaanzia kwenye uke, kwa sababu sehemu ya chini tunaita lower reproductive organs, yani viungo vya sehemu ya chini ya mfumo wa uzazi wa mwanamke ni pamoja na uke, cervix kwa maana ya shingo ya kizazi, na sehemu ya juu inajumuisha tumbo lenyewe la uzazi tunaita uterus, mirija ya uzazi ambayo tunaita uterine tubes au unaweza kusema fallopian tubes, na miji ya mayai tunaita ovarian, tunaita ovaries. Sasa maambukizi haya yakifanyika popote au uvimbe huu unaoeleza kwa maana ya viungo vile kuwa inflamed sehemu yoyote, iwe ni kwenye mayai, kwenye mirija au kwenye tumbo la uzazi, iwe ni shingo ya kizazi au uke wenyewe, infection yoyote itakayosababisha inflammation kwa maana ya uvimbe ndio inaotupa tafsiri ya tatizo pelvic inflammatory disease. Neno pelvic likisimama kama sehemu inayowakilisha eneo zima la mfumo wa uzazi wa mwanamke. Kwa utaona kwamba ugonjwa wa PID una hatari zake, na baadaye nitaeleza mambo ambayo mwanamke ambaye anapata ugonjwa wa PID ni mambo gani ambayo yanatokea katika mfumo wake wa uzazi yanayopelekea yeye kupata ugumba. Kwa baada ya kueleza hiyo definition kwa maana ya tafsiri ya ugonjwa wenyewe kwamba kunakuwa na uvimbe katika ovaries, mirija ya uzazi, Tumbo la uzazi au cervix kwa maana ya shingo ya kizazi, lakini uvimbe huu ni ule wa kuvilia damu au maji, wakati fulani kuna vilia usaha, na inawezekana kwamba ikawa ni mirija tu ndio imevimba au tumbo la uzazi tu limevimba. Sasa kuna lugha zake specific. Kwa mfano kama ni mirija imevimba tunaweza kusema salpingitis, lakini vinginevyo kama ni tumbo la uzazi tunaweza kusema endometritis. Haya ni tunasema specific terms, ni maneno ambayo yanatumika specifically kuelezea matatizo haya kwenye sehemu husika, lakini neno la jumla tunaita collective name ni PID, pelvic inflammatory disease. Sasa ugonjwa huu unazo dalili kabla sijaenda kwenye sababu na hatari zake. Dalili yake ya kwanza ni mwanamke kusikia maumivu ya tumbo tena chini ya kitovu, na mara nyingi maumivu haya huwa yanatokea mwanamke akiwa katika siku zake, yani wakati wa hedhi. Maumivu haya yanakuwa ni makali sana kabla, baada na hata baada ya mwanamke kumaliza hedhi. Lakini kwa bahati mbaya, hata kama hedhi imepita, occasionally kwa vipindi fulani mwanamke anaweza kasikia maumivu makali sana ya tumbo yenye kuumiza. Kwa sababu gani? Viungo vimepata infection, maambukizi. Sasa kama matokeo vinajihami kwa kuvilia damu au maji kama nilivyosema, ambapo hatua inayofuata ni usaha, alafu baada ya hatua ya usaha kunatengenezwa makovu katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Kwa dalili ya kwanza ni maumivu hayo niliyotaja wakati wa hedhi. Hata wakati ambao sio wa hedhi mwanamke atasikia maumivu makali sana chini ya kitovu. Dalili ya pili, mwanamke kutokwa maji yasiyo ya kawaida katika uke. Maji haya yanaweza kuwa ni njano au kijani, na mara nyingi maji haya yanatoa harufu kali. Ni harufu ambayo mwanamke, kwa sababu wanawake ni wasafi, anaweza kujua tu kwamba hii harufu sio ya kawaida. Kwa hiyo ni dalili ya pili. Dalili ya tatu ni maumivu ya kuchoma wakati wa kujisaidia haja ndogo. Ule mkojo unapopita unasababisha mwanamke kusikia maumivu ya kuchoma. Hiyo ni dalili ya tatu. Lakini dalili ya nne ni mwanamke kusikia maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Japokuwa sasa niseme tu hizi dalili ni interrelated na magonjwa mengine, zinaweza kuashiria si ugonjwa huu wa PID ambao tunazungumza habari zake, inaweza kuwa ni ugonjwa mwingine, lakini hapa tunazungumzia pelvic inflammatory disease PID, ugonjwa huu ambao unashambulia viungo vya uzazi hata vinavimba na kuleta maumivu makali katika via vya uzazi vya mwanamke. Naam, dalili nyingine ambayo mwanamke ataiona katika eneo hili ni pamoja na yeye kupata hedhi zenye kubadilika badilika, tunaita irregular menstrual period. Irregular menstrual period tunasema ni ile hali ya mwanamke hedhi zake kuto kutabirika tarehe, lakini pia hata utokaji wenyewe zinaweza ikatoka leo, kesho kimya, kesho kutwa ikatoka mtondogoo, hivyo hivyo, hali mradi mambo yanabadilika. Lakini kubwa zaidi ni tarehe za mwanamke kubadilika kila hedhi. Kwa hivyo kitu ambacho tunashauri ni kwamba mwanamke anapoona dalili hizi, basi anapaswa kuchukua hatua ya mapema sana kwenda kupata vipimo, kufika katika vituo vya afya kupata vipimo. Na kama utapenda kufika katika vituo vyetu ambavyo vipo mikoani pia, kwa Dar es Salaam hapa tupo Sinza Makaburini, na kwa mikoa mingine Arusha, Mwanza na Mbeya pia tunapatikana. Unachoweza kufanya, utaangalia hapo kwenye screen, kuna kuwa na namba zinapita hapo, utaangalia namba ya mkoa wako, basi namba hiyo utaichukua, utapiga, utaelekezwa mahali kituo kilipo, utakwenda kupata vipimo na matibabu. Kila kituo chetu kina vipimo vya kuweza kupima. Lakini kabla ya kufanya hivyo, ni vizuri pia kama ulishawahi kupima huko nyuma upate kuja na yale makaratasi kwa maana ya vyeti ambavyo ulikuwa vyeti vya matokeo vipimo ulivyofanya katika hospitali nyingine, njoo navyo ili kumsaidia daktari kuweza kuchukua rekodi yako vizuri.
Kwa hivyo pelvic inflammatory disease kwa maana ya PID inakuja kwa namna hiyo. Na kunazo dalili nyingine ambazo hizi si mara zote zinaweza kutokea. Dalili mojawapo ni mwanamke kusikia kichefuchefu na homa na vipindi vya baridi. Homa na vipindi vya baridi. Mwanamke atasikia homa kali na vichefuchefu, lakini wakati fulani homa hii inaambatana na vipindi vya baridi, kuonyesha kwamba sasa kuna maumivu makali sana katika viungo vya uzazi kiasi inampelekea homa. Kwa uchache dalili zinaweza kuwa hivyo, lakini pia niseme tu kwamba dalili hizi ni interrelated, zinaweza zikamaanisha ugonjwa mwingine. Kwa mfano tunapozungumza habari ya maumivu katika mfumo wa uzazi wa mwanamke au wakati mwanamke anapoingia katika siku zake, kuna tatizo ambalo hili tunaita dysmenorrhea. Dysmenorrhea ni aina ya hedhi ambazo zinatoka na maumivu makali. Sasa hii dysmenorrhea kama nilivyokwisha kueleza inaweza kusababishwa na mambo mawili makubwa. Ile ambayo tunasema ni primary, aina ya kwanza ya dysmenorrhea, yani hedhi zenye maumivu, hiyo huwa inatokea kama matokeo ya kuzidi kwa utendaji wa hormones fulani, hasa hii prostaglandin. Lakini ile secondary dysmenorrhea kwa maana ya aina ya pili ya matatizo haya ya uzazi ya hedhi inaweza kusababishwa na specific problems, yani matatizo fulani fulani. Inaweza kuwa ni endometriosis, inaweza kuwa ni uterine polyps, yani vijivimbe katika mji wa mimba, au PID yenyewe, au mwanamke anaweza kuwa na tatizo lingine tofauti kabisa na hili tatizo la PID. Lakini kumbuka PID, pelvic inflammatory disease, inatokana na maambukizi, infection, kuambukizwa vimelea wa magonjwa tunaita pathogenic organisms. Kwa hiyo nataka niweke angalizo wakati dalili hizi nikizieleza katika PID, lakini pia zinaweza kuwa ni dalili katika matatizo mengine ya uzazi kwa upande wa wanawake. Tatizo hili la PID linachangia kiasi cha 60% ya matatizo ya ugumba kwa wanawake, na sababu zake ziko wazi. Sababu zake ni kwamba inaleta athari katika utendaji wa viungo vya uzazi vyenyewe na ima kuvifanya visiwe katika umbile sahihi au kuziba baadhi ya sehemu ambazo hazikupaswa kuziba. Na sasa tuende katika sababu, nini kinachosababisha ugonjwa huu wa pelvic inflammatory disease au PID. Pelvic inflammatory disease ni ugonjwa ambao unasababishwa na vimelea wa magonjwa. Sasa magonjwa ya zinaa kama vile gonorrhea, chlamydia, lakini pia baadhi ya vimelea kama vile Trichomonas vaginalis au Candida albicans na Gardnerella, hawa wanaweza kusababisha tatizo hili la PID occasionally. Lakini hii yote inatokana na kwamba mwanamke hakufanya uamuzi wa busara wa kutibu matatizo ya msingi mapema. Kwa mfano, kama mwanamke anakuwa na vaginitis, inaweza kuwa ni bacterial vaginosis au trichomoniasis au candidiasis. Kama matatizo haya mwanamke anayo na hajachukua hatua za makusudi kwenda kushughulika nayo, basi kunayo hatari ya mwanamke huyu kupata tatizo la PID, kwa sababu kinachofanyika ni kwamba huu ugonjwa nilioeleza maambukizi yake yanafanyika kwenye uke, lakini ukizubaa yatapita kwenye cervix na kuingia kwenye viungo vya uzazi. Kwa hiyo mfumo wote wa uzazi utapata kuwa infected na kusababisha vile viungo kuwa inflamed, na ndio umekushapata PID, yani pelvic inflammatory disease. Lakini pia nitoe angalizo kwa wale wanawake ambao anakuwa na ugonjwa wa zinaa alafu anatibu kwa siri siri hivi. Hupaswi kutibu kwa siri magonjwa ya zinaa. Nenda waone madaktari, waambie jamani, mimi na hiki na hiki, ili upate tiba sahihi. Lakini sio unakwenda kwa siri siri katika maduka ya madawa kabla hata ya kupima unataka kutibiwa. Ugonjwa wa zinaa unataka kupima kwanza, jamani, usione aibu, kwa sababu ukiona aibu ugonjwa wenyewe utakuja kukuumbua. Na sasa hasara nyingine kama hizo za kupata PID zinakuja hapo. Kwa hivyo ningeshauri kwa fursa hii adimu kwamba ni vizuri matatizo haya kuyachukulia uzito, kushughulika nayo mapema sana bila kufanya mchezo. Naam, sasa sababu hiyo nimeeleza ugonjwa wa gonoria kwa maana kisonono au chlamydia inaweza kusababisha kesi hii. Lakini kama nilivyosema, baadhi ya vimelea nimewataja wanaweza kuhusika. Lakini nini hasa ambacho kinaweza kuwa ni risk factor Vitu vinaweza kuwa hatarishi katika eneo hili. La kwanza ni usafi wenyewe, hasa usafi unaohusika na uke. Hapa swala la usafi linahusika sana. Tunashauri wanawake kuwa wasafi katika eneo hili, kuanzia nguo zenyewe za ndani. Lakini vile vile kama mtu alishawahi kupata ectopic pregnancy, yani mimba kutunga nje ya tumbo la uzazi, sasa wakati wa kufanyiwa taratibu za kuondoa ule ujauzito na kuweza kufanya hiyo operation ndogo ya kurejesha ile sehemu kama ilivyo, kuna hatari mke kupata infection kama kunakuwa na makosa ya kiusafi. Lakini kuna wale dada zangu ambao mimba zinaharibika. Sasa inaweza kuwa ni ile ya kuharibu kwa makusudi au imeharibika kwa bahati mbaya. Lakini sasa makosa yakafanyika wakati wa kusafisha, taratibu za usafi zikawa hazikuzingatiwa kwa kuleta infection, kwa maana ya maambukizi katika tumbo lenyewe la uzazi. Kwa hiyo upasuaji pia katika eneo hili la uzazi unaweza ukapelekea hali hii. Lakini wakati tukielekea mwisho, maana natambua muda wangu unakwenda kweli kweli, nieleze hivi. Ugonjwa huu wa PID ni ugonjwa unaoongoza kwa kusababisha mirija ya mwanamke kuziba. Mirija ya mwanamke kuziba ni tatizo ambalo kitaalamu tunaita fallopian tube blockage. Sasa ziko sababu nyingi nyingi ambazo zinaweza kusababisha mirija kuziba, ikiwa ni pamoja na maji kuvilia katika mirija yenyewe au kuwa na scar tissues, makovu katika mirija. Lakini tatizo la PID, baada ya vile viungo kuwa inflamed, tufanye kwamba infection imeingia kwenye mirija, mirija hii kwa kujihami itavilia damu, baadaye inatengeneza kitu ambacho tunaita adhesions. Adhesions ni aina fulani ya makovu ambayo mwisho wa siku inasababisha mirija kuziba, na ndio maana huwa tunashauri kwamba mambo haya kabla ya mtu kukimbilia kwenye operesheni, tunazo dawa katika vituo vyetu za asili ambazo zinaweza kushughulika na kesi hizi bila ya upasuaji, kwa maana ya operation. Kwa hivyo tunasema swala la operation lingekuwa jambo la mwisho kabisa. Mtu baada ya kushindwa hizi taratibu zote, pengine hapo swala la operation tunaweza kusema okay, anaweza kufanya operation. Lakini mara nyingi kwa mtu anayefanya uamuzi wa busara kushughulika na hii kesi katika namna ya asili, taratibu hizi huwa hazimwangushi. Ni wazi kwamba atafanikiwa, na kama alikuwa na tatizo la uzazi, basi uzazi wake unaweza kuwa sawa sawa. Kwa hiyo pelvic inflammatory disease inasababisha mirija kuziba, lakini pia inasababisha defects, yani kasoro katika tumbo lenyewe la uzazi, ikiwa kama itasababisha makovu katika viungo vya uzazi. Lakini pia shingo ya kizazi yenyewe inaweza kupata kasoro, ikawa ima haiwezi kupitisha mbegu sawasawa kwa utaratibu wake, yani imekuwa sio friendly kwa kupitisha mbegu, au imekuwa dilated, manake mbegu haziwezi kupita vizuri. Sasa mambo haya yote yanawezekana kama utafika katika vituo vya afya kuweza kupata vipimo na matibabu. Vinginevyo ukikaa nyumbani, dalili hizi tunazozieleza unazo mwanamke, hutaki kushughulika na hizi kesi, utakuwa unakosea sana. Ugonjwa huu wa PID, kwa maana ya pelvic inflammatory disease, unaweza kusababisha makovu katika viungo vyenyewe vya uzazi au makovu katika mayai. Hasa ikisababisha makovu katika mji wa mayai, maana yake mayai hatazalishwa na kuweza kurutubishwa na mbegu ya mwanaume. Kwa hivyo hata kama yatatoka, yatatoka kwa kasoro, lakini nachelea tu kusema kwamba inaweza sitoke kwa sababu mji wa mayai unakuwa na zile ambazo tunaita follicle, zinakuwa kwenye mayai yenyewe yanakuwa kwenye mikebe ambayo iko kama follicle. Sasa eneo lile lililopata kovu, kama kuna follicle ziko pale zimekuwa attached, haziwezi kuruhusu yai kutoka kwa sababu zitakuwa infected. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake ambao wanaweza kupata tatizo hili la mayai kama matokeo ya ugonjwa huu wa PID. Lakini PID yenyewe inaweza kusababishwa na operation yoyote katika mfumo wa uzazi kama nilivyoeleza. Lakini wakati wa uzibuaji mirija sasa hatupendekezi sana operation kwa sababu operation inaweza kusababisha adhesions zaidi, kwa maana yale makovu, au Inaweza kusababisha scar tissues kwa maana ya makovu. Unajua hatuna lugha inayotofautisha mambo haya katika Kiswahili, lakini wenzetu wanayo maneno haya ambayo yanaweza yakatafsirika kwa namna hiyo. Nijulishe vituo vyetu mahali vilipo, nikieleza japokuwa hapo katika screen nimeeleza, nieleze tu kwamba pale Arusha tunapatikana eneo la Sakina karibu na Triple A. Kituo cha basi cha kushuka ni Triple A. Eneo tunalopatikana sasa panaitwa Mangurueni, na kuna barabara moja ya vumbi utaifuata hapo. Vinginevyo nambari ya simu inayopita kwenye skrini hapo ni muhimu sana kwako. Lakini wale wa kule Mwanza tunapatikana Nyakato National. Kwa hiyo National ndio kituo cha basi. Ukifika pale kituo cha basi uliza shule ya msingi Nyakato. Ukifika shule ya msingi Nyakato, nyuma yake kuna jengo la pink lenye bati ya kijani. Vinginevyo kuna vibao. Vibao vipo kila sehemu, vimeandikwa kwa uzuri kabisa. Jina la kliniki ambalo linapita hapo kwenye skrini utaliona, basi jina hilo ndilo lipo katika vibao, na vibao vyetu ni vya rangi ya kijani ya jeshi. Lakini vile vile kule Mbeya tunapatikana Forest Mpya karibu na Manyanya Hoteli. Ili kuweza kufika kwa urahisi, basi utashuka kituo kinaitwa Eso. Sasa hii ni kwa wale ambao wanatokea Mwanjelwa kwenda Mbalizi na wale wanaotoka Mbalizi kwenda Mwanjelwa, au wanaotoka Tunduma kwenda Mwanjelwa, au wanaotoka Uyole kwenda Mbalizi, kwa sababu wanapitia hii barabara. Sasa kuna kituo kinaitwa Eso au kwa Banji. Shuka mahali hapo, alafu utaangaza macho yake vizuri, utaona vibao vya rangi hiyo, kwa sababu vibao vyote vinafanana Tanzania nzima, iwe ni Dar es Salaam, iwe ni Arusha, iwe ni Mwanza, vibao vyote viko sawa sawa. Kwa hivyo huna sababu ya kupotea. Vinginevyo ukiona unakanganyika, tumia hizo namba zinazopita kwenye screen, na usipende sana kuuliza uliza watu, sababu utamuuliza mtu kwamba bwana Dr. Silas anapatikana wapi, ataambia anamfahamu sana, atakupeleka kwa Dr. Silas anayemjua mwenyewe, alafu unafahamu nini kitakachotokea, kwa sababu dunia hii si salama sana. Kwa hiyo tunajaribu kutoa maelekezo haya kwa msisitizo, kwa sababu wengi wametapeliwa, lakini lawama amekuja kutuletea sisi. Kwa hiyo nasisitiza hili nikiwa na maana hiyo. Kwa hivyo niseme tu kwamba unaweza kufika katika vituo vyetu ambapo kuna vipimo, kuna wataalamu. Sio lazima wana wengi sasa wewe upo Dar es Salaam, vituo hivi huwa navizungukia, lakini pamoja na hayo hata nikiwa Dar es Salaam kunakuwa na wataalamu wako hapo kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Kuondoa mashaka, unapaswa tu kushirikiana nao madaktari, kwa sababu hata wao huwa hawafanyi chochote tofauti na jinsi ambavyo wanajua taratibu za matibabu katika vituo vyetu vya Praise Clinic. Vinginevyo nikushukuru, nikutakie kila la heri.